Unaona majumba, unaona magari. Sasa ukiishia tu kuona, na watu wengi wamepambana kwa muda mrefu, naona mume wangu, naona mume wangu. Ukishapata mume afu mkaanza kula matembele, mnafanyaje? Eh? Haleluya kanisa. Lazima muendelezo wa maono uwepo. Sema amina kanisa. Sema amina. Kwamba uendelee kuona ili usife. Hata hapa kanisani ukiendelea kuona kusudi la Mungu hapa ndani, hawezi kuhama kanisa. Hawezi kuhama kanisa. Wanaohama wote, mzee wa kanisa, wanaohama wote ni kwamba walifika mwisho wa kuona. Yaani ameona sasa mwelekeo haupo, anaamua kuondoka na kujitupa mahali. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sijui kama mnanisikia watu wa Mungu.
Amen.
Mnanisikia vizuri?
Amen.
Jana aliwaambia makamu askofu wakati nakutana naye, sema mimi na kanisa.
Amen.
Sikuwa hivi nilivyo leo, lakini nilikuwa namwambia kuna mahali sisi tunaenda. Nilikuwa namwambia sisi kama tunaenda. Na anasema alikuwa hanielewi. Sasa sija sasa alikuwa hanielewi. Alikuwa ni Alikuwa hanielewi.
Elewi.
Unajua kwa nini hanielewi? Nilikuwa nimemkuta ameshapofushwa macho. Yaani anachoona ni mitumba tu. Sasa hiyo kaja mwenyewe hapa. Anachoona yeye ni nani? Orofea, kushuka mashuka na kutembeza wapi? Ndicho anachokiona. Kwa watu wakimwambia wewe ni mchungaji, afu wewe una utani sana. Yaani haoni. Na hata leo nikija hapa nikwambia mama, Mungu ananiambia unaenda kuinuka. Yaani ukiangalia mazingira nyumbani kwenu, nyumbani pale unaona mume mwenyewe ndio yule yule, kazi hiyo ndio ile ile. Baba, haya. Yaani unajibu kwa sababu wewe mwenyewe huoni. Na ndio maana ni hatari sana ukiwa umepofushwa macho. Ukiona macho yako yamefika mahali mwisho, wape ruhusa wanaona wakusaidie kuona. Kwa lugha nyingine, maana yake mimi nilikuja kufufua macho yaliyokuwa hayaoni ili uanze kuona. Siamini leo wili unatamani kufariki. Siamini. Siamini kwa sababu kuna vitu unaviona na unaisubiria ahadi ya Mungu na hujakata tamaa, unasikia kusonga mbele kwa sababu ile ahadi iliyoko mbele yako. Na mtu mwenye maono haangalii mazingira. Tuko watu wangapi? Tuko watu watatu. Ngoja nikwambie kitu cha kiroho sana. Yusufu akiwa na maono hakuumizwa na kutupwa kwenye mashimo, hakuumizwa na kuuzwa kwa Waishmaeli, hakuumizwa na kwenda kufanya kazi za houseboy kwa Potifa, hakuumizwa na gereza. Angalia mtu mwenye maono, hata yuko ndani ya gereza, macho yake yanaona ndoto za watu. Wewe nikupeleka mahabusu wiki 2 au kasikiliza tu kesi yako, unaambiwa kesi ya ni kifungo cha maisha. Mpendo unakufa. Wewe uonyeshe mtu wa ajabu.